Salamu alaikum kwa Waislamu. Mi naitwa Mohamed Samata, mbunge mtarajiwa wa Mvita, inshallah 2022. Sawa? Kwanza tunawashukuru kwa kuja, tutakuwa tunakuja kuwaona na tutakuja tena kufanya hii program, itakuwa inaendelea. Tutakuja kukutembeleana na nyinyi kuangalia tunawezaje kuwasaidia vingine kazi, makazi. Kuna vijana nimesikia wanataka kazi, tutawaona wakina mama. Nyinyi ndio foundation yetu, si ni kweli? Nyinyi ndio kila kitu, madada zetu, mama zetu, bibi zetu, si ni kweli? Nyinyi ndio mtatoa masimba kutoka kwa nyumba wapige kura, si ni kweli? Mimi nitachimba, mimi nitawapigania. Unajua kuna wale wanasiasa wa maneno lakini wanahongwa, si ni kweli? Mimi sitahongwa. Mimi hata mshahara yangu nimetoa. Nikipata kura mshahara yangu nimesema nitadonate. Umeelewa? Mimi nimesema tutachimba borehole, bazari yenu tutahakikisha inatoka, tutahakikisha NHIF mnapata. Tunaanza program ya NHIF. Umesikia? Kabla hiyo yote tutajaribu kufanya kabla ya kufika August. Kabla ya kufanya nini? Wanasiasa wamezoea kuja kumwaga pesa alafu wanunue kura zenu watoroke, si ni kweli? Alafu wanatoroka mwaka 5, si ni kweli? Sasa tutajaribu hiyo, tusuluhishe hiyo maneno isifanyike tena. Mnaangalia mwanasiasa ile kazi anafanya, ile sera anafanya, si ni kweli? Na msikubali, yani pesa ya wanasiasa mkule kwa sababu ni haki yenu, si ni kweli? Mkule kila kitu mtu analeta, lakini kura mnipatie mimi na Amiri. Mnasikia? Kura mtupatie sisi kwa sababu sisi tutachimba mabohol. Tumeanza kuchimba mabohol. Boreholes. Visima vya maji.
Si ndio mpaka tuulize. Umesema
Boreholes. Yes. Sawa kabisa. Sawa. Mtu support, mtu support. Mfanye nini? Mtu support, mkuwe ambassadors wetu. Masimba pale, tingizeni kidole mseme. Nasema IEBC imeanza registration. Imeanza nini? Na hakuna mambo ya chief, hakuna mambo ya
Where are we going to register ourselves?
kuna kuta, I think there will be a place just opposite here. Tononoka. Yeah.
Tononoka ground or where?
Yes. Hall.
Hall.
Yeah, social hall. Kwa hivyo nawaomba kura yenu ndio nguvu yenu.
Let us know.
Kura yenu ndio mtapata wanasiasa wa kuwapigania. Hamjapata wanasiasa wa kuwapigania. Mimi Mwenyezi Mungu amenileta kwenyu na mimi nitawatumikia. Nitawafanya nini? Umesikia? Mimi nitawapigania. Haki zenu nitawapigania. Mimi ni wakili, mimi ni wakili.
Najua.
Mnasikia? Kwa hivyo naomba mtoke muregister. Mfanye nini? Na tutoke wote kwa sababu mkiniambia hapa tuko na kura 5,000 tunataka hii matrakta ama hii ujinga imefanyika hapa isafishwe, wafukuzwe. Na wanasiasa ambao wana evict ni wale wanasiasa wako ndani ya siasa saizi. Nyinyi ndio mliowaleta. Nani waliwaleta? Nani aliwaleta? Nyinyi ndio mliwaleta hawa wanasiasa, si ni kweli?
Our forefathers were here, our grandfathers were here, our mothers were here, and we are still here.
Swali langu ni moja. Mheshimiwa, umekuja na tumekuona umeingia mtaa wetu, unauona venye ulivyo. Tungetaka mabadiliko, na mabadiliko ni hawa majunia wenye wanasoma wadogo. Kuna basari uko nazo, waweza ukasaidia wamama wawili tu kwa saa hii, wakasonga na maisha, wazazi wao wamelemewa.
Nimesema
Waone hawa watoto wawili.
mama amekasirika, na mama akikasirika ni ngojeni, mama akikasirika ni balaa. Nimesema mnipatie vijana wangapi? Leo. Sio August. Leo. Waingie kazi. Si ni sawa hiyo? Si mtaamini saa hiyo? Haya, mnipatie vijana wawili.
Yangu umeipata.
Sawa?
Umepata kura yangu.
Sawa. Mmekubali? Kura yenu tutapata. Haya, hao wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum.
Najua sura yangu sasa si geni hapa. Leo ni mara ya tatu mimi nimekuja. Na mimi napendelea mazuri ya watu wangu. Ndio maana nimemleta Mheshimiwa Samatar hapa atutetee. Mwita mimi nimempromise tutampeleka Saudia driver. Mwita. Nimempromise. Na watoke vijana wengine na kazi za wamama pia ziko za kupaka unga.
Makofi, makofi,
Na kazi za wamama ziko. Tupatie.
Haya, Kasunguti hapo nyuma, si vijana wamesema wawili Kasunguti.
Kitu twaomba ni kura zenu.